Kwanza nikukanushe, mimi sijapushiwa kushindana na mtu. Yaani mziki wangu ndo umekuwa unaenda katika ngazi za kushindana na watu na sishindani na mtu bro. Mimi hapa siwezi kukaa eti nika create eti mimi nishindane na mtu fulani, no no no.
E bana mzuka.
Eh bana fresh inakuwaje bro?
E bana fresh bana, mtoto wa Mtwara na nini fresh eh?
Tuko vizuri.
Hivi ki Makonde wanasemaje, mambo ni aje fresh ile kusalimiana?
Bana mambo la chidachi, bana mambo fresh. Yes.
Lachi?
La chidachi. Yaani anasemaje?
Sema Kinyamwezi.
Yes, Kinyamwezi.
Fresh mwanangu. Ni kipindi kirefu sana mzee, hatujakaa kwenye exclusive na hongera sana kwa ngoma kali ambazo zimeendelea kutoka back to back za hapa na pale pia. Naona kazi inaenda vizuri au sio?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Yes, kazi iko vizuri. Na so far mashabiki zangu na imani kabisa wana enjoy kwa sababu majibu nayaona. Yes.
Ah, sawa bana. Tumekukuta Konde Gang headquarters na ni maskani kabisa, watu wanaona ni kwamba ni eneo ambalo mmelizoea na nini, lakini ratiba ya Ibra kwa siku huwa ikoje? Yani ukizingatia labda watu hawafahamu, labda Ibra anafanya hiki na hiki na hiki kuanzia asubuhi mpaka jioni, ratiba yake huwa inakuwaje?
Mimi ratiba yangu ni kuamka asubuhi, kufanya usafi ninaofanya, ni kufika ofisini, kurekodi, mchana kula, then jioni au usiku naweza nikarudi kwenda kulala au naweza nikakesha. Yes.
Kitu gani ambacho huwa kinachukua muda wako zaidi kwa siku?
Ni kurekodi, kuandika. Yes.
So, shinda sana studio ama shinda sana nyumbani kuchora na nini?
Hapana, mimi sichoragi nyumbani, mimi nachora studio kwa sababu studio ndo kuna vibe zote. Yes. Yeah.
Okay, haina noma bana. Speaking about ngoma yako mpya, tunaona Insta story imekuchafuka sana, lakini ukiangalia wengi ambao wanapostiwa katika Insta story yako ni watoto wa kike. So hii ikanifanya pia niwaze niseme Ibra sasa hivi ndo amekuwa mfalme sana wa mioyo ya watoto wa kike au kutokana na ngoma yenyewe ambayo imetoka right now.
Mimi niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ni watu tofauti tofauti, sio watoto wa kike tu. Watu wana enjoy muziki, comment kibao napokea. So I'm proud kuona kitu ambacho nimekaa mwenyewe nika create watu wana enjoy. Yes. Yeah.
Sawa bana, wazo la kuja na hii ngoma mpya ambayo umekuja nayo right now, tunaona ni kama kubang fulani hivi, kujipinda na nini. Uliangalia nini na target yako ilikuwa nini kutokana na situation ambayo inaendelea sasa hivi ya muziki? Tunafahamu kila msanii sasa hivi mapiano ama piano, then why ukaja na style hiyo?
Ni kwa sababu nahitaji kuwa tofauti pia, kwa sababu mimi ni msanii ambaye nahitaji kukua zaidi. So naangalia njia yangu ya tofauti ambayo inaweza ikanikuza zaidi na kuonekana mkubwa na ni mkubwa ambaye anafanya kitu cha tofauti. Yes.
Kwa Kinata MC tuliona ukaona si mbaya, ukaenda nayo katika Dole Migoe remix, so ikaja katika singeli. Hatukuona tena mwendelezo wa singeli kwa Ibra. Right now tungetegemea labda itakuja mapiano then ukapita nayo. Why imekuwa hivi, hujachagua mziki wa mapiano? Ni kwamba ipo labda tutegemee ama hujafikiria kabisa kutoa ngoma kama hizo?
Mimi naweza nikasema mimi ni msanii ambaye anaweza kufanya muziki wowote. So hata usishangae kesho ukakuta naimba taarabu. Yes, amapiano ni muziki pia, lakini kwa sasa hivi sio chaguo langu kwamba nataka nifanye sasa hivi amapiano. Yes, nafanya kitu ambacho na passion nacho, najua nikifanya kabisa nikifikisha kwa watu wangu watakipokea kwa moyo mmoja na watakipokea kwa njia hii. Yes.
Tarabu tarabu mzee, unasikiliza au umeshawahi kuimba ama kuna favorite yako ambayo unaipenda unaweza kutuimbia pia?
Kuna baadhi ya nyimbo nilikuwa nasikilizaga na ni mziki mzuri, ni mziki ambao una maneno fulani hivi ambayo mtu ukiamua tu kusikiliza vizuri una enjoy of course. Kuna moja nasemaga, nikitaka kulishwa nalishwa, maji naogeshwa. So watu wako vizuri, yes.
Hiyo ya mzee mwenyewe.
Mzee hiyo bwana.
E bana, juzi kati Marioo aliweka wazi kuwa yeye ndo kama vile mfalme wa kizazi kile ambacho walitoka naye. Umeona kizazi ambacho walitoka nao na ni yeye anaamini ndo ana lead kile kizazi. Kipindi ambacho Ibra anatoka na wale wote ambao labda anashindanisha nao na kila kitu, yeye anajiweka katika nafasi gani katika ile generation ambayo imetoka na wewe?
Of course mimi naaminigi sana kupitia watu wangu. So mashabiki zangu ndo wataniweka hapo au kunishusha kwa sababu wao ndo wanajua mziki wangu una nguvu kiasi gani na una ukubwa gani. Yes. Yes, mimi siwezi nikakaa eti nikasema mimi ndo mfalme. Mimi ndo mtu, no, no, no. Ndo wanajua.
Lakini watu kujivika hizi crown sometimes, waga unaona kwamba ni sahihi kwa mtu kufanya kitu kama hicho ile kwa wewe kama wewe unavyoamini?
Hayo ni sasa ni maono ya mtu. Mwache mtu akijikuta yeye ni mfalme basi ajione kwa yeye ni mfalme, yes. Lakini mimi naaminigi sana kwa mashabiki kwamba wao ndo watu wa mwisho ambao wanapitisha kwamba wewe yes, wewe no. Yes.
Sawa bana, tuliona tattoos na nini, mabadiliko ambayo yalikuja sana, watu wamezungumzia sana. Uliwahi kuchora tattoo before kabla ya kuingia Konde Gang?
Hapana. Yes.
So hii imeanzia hapa hapa, au sio?
Yes.
Uliipata msukumo gani ama ushawishi gani ukasema yes, mimi nachora?
Nilipenda kuchora tattoo na nilivyochora ni vitu ambavyo nikiviangalia vinanikumbusha kitu katika akili yangu pia. Yes. Yes.
Na una jumla ya tattoo ngapi?
Ne.
4. Ambayo ya kwanza imechora mchoro gani na inazungumzia nini? Kwa ufupi tuzielezewe.
Ya kwanza ni hii hapa ambayo nimechora music is life. So nikimwambia tu hivyo mtu anaelewa namaanisha nini. Yes. Ya pili nimechora ua la upendo na inamaanisha love tu. Yes. Yeah. Tuendelee kujadili mziki.
Naona kama kuna njiwa hivi.
Tuendelee kujadili mziki.
Huyu njiwa nani? Malaika au nini?
Yes, of course, yeah. Yeah.
Sawa, kuna ipi ambayo umeplan labda ambayo watu hawafahamu, labda una plan next tattoo itakuwa inazungumzia kitu gani kwenye life yako?
Nadhani nitachora kitu ambacho kina ukubwa zaidi ya hivi ambavyo nimevichora, kwa sababu mimi napenda kufanya kitu ambacho kinanifanya, yani kinanipa hope ya kufanya kitu kingine kikubwa zaidi. Yes, na ndio maana hata nikisikilizaga kitu napenda kusikiliza vitu vikubwa ili vinijengee ukubwa. Nikiangalia vitu napenda kuangalia vitu vikubwa ili nami nifanye kitu kikubwa. Hivyo.
Wasanii mna tabia ya appreciation kimuziki. Kwa mfano Whozu amemchora S2 Keys, tunafahamu pia kipindi cha nyuma pia Harmonize aliwahi kumchora Diamond tattoo na vitu kama hivyo. Kuna mpango wote wa kuja kumchora tattoo ya Harmonize, either jina ama sura?
Sijajua na sijaplani bado. Yes. Yeah.
Kwenye mahusiano, hivi ile stage ya kuchora tattoo, kumchora mpenzi wako huwa ni stage ya ngapi kabisa kwenye mahusiano?
Hiyo sijajua kwa sababu mimi sijaingia kwenye hayo mahusiano ya kuchora na tattoo. Yes, yes.
Ila kuchorwa ushai kuchorwa, ila kuchora bado hujaingia kwenye hiyo stage.
Mimi nimechorwa na mashabiki zangu wengi tu. Yes.
Lakini pia hata kwenye mahusiano pia umewahi kuchorwa na Nana pia.
Hapana, Nana sipo naye kwenye mahusiano. Nana ni rafiki yangu tu kama rafiki wengine, yes.
So ile tattoo ya Nana shingoni ilikuwa ya kishabiki zaidi.
Yeah, ni ya uwana sababu nilimuuliza kwa nini amechora akaniambia ni love tu, nimeamua tu kuchora na nimependa, yes. Nikamwambia haitokuletea matatizo labda kwenye familia, sehemu nyingine, akasema haina tatizo. So na appreciate kitu ambacho amekifanya, yes. Yes.
Sawa, juzi kati alionekana yuko na Mbosso na watu wakaanza kucompare. Picha zako zikatembea sana kwenye baadhi ya media, wakawa wanapanga lile tukio, yeye ananongonezana na Mbosso, afu nikashangaa Nana, Mbosso, Ibra. Nikasema hey, how comes? Uliona lakini zile ambazo zinatembea mitandaoni, right?
Niliziona kwa sababu tupo huko mitandaoni, niliziona na hazikunishtua sana kwa sababu Nana ni rafiki yangu tu, na kama mtu ni rafiki yake mwingine au kama ni mchumba wake, so ni vizuri zaidi kama mtu kapata jiko, chukua jiko weka ndani, maisha yaendelee. Yes. Yeah.
Lakini mnawasiliana.
Yes, of course ni rafiki yangu.
Ulipata nafasi labda ya kuzungumza naye kuhusiana na hilo ama yeye mwenyewe kukudokeza baada ya kuweza kulishuhudia ama kuliona una compare katika ile kitu ama kuhusishwa?
Sasa siwezi kuzungumzia, mimi nitazungumzia nini sababu hajacompare yeye, walio compare ni watu wengine, ni watu ambao wamekaa waka create wakaona hii ni kitu ambacho tunaweza tukacompare tukaunganisha unganisha tuka connect dot. So sio yeye, ila ange connect yeye ningemuuliza ni kwa nini na kwa faida gani na itamjenga nini labda. So
Ibra ni moja kati ya wasanii ambao walipitia changamoto kubwa sana ya kulinganishwa, lakini ushindani na kulinganishwa ukapungua zaidi, na nadhani ni mara baada ya Anjella kuingia Konde Gang, na tukaona sasa Ibra anatolewa kwenye level ya kushindanishwa na hawa wengine ambao tunafahamu majina yao, nafikiri unayafahamu, umeulizwa sana kwenye interviews, and right now sio tena Ibra, analinganishwa Anjella, na sasa hivi tunamuona Ibra kama vile anapushiwa hivi kushindana na watu wengine kama Rayvanny na vitu kama hizo. Unazungumziaje?
kwanza ni kukanushe, mimi sijapushiwa kushindana na mtu. Yaani mziki wangu ndo umekuwa unaenda katika ngazi za kushindana na watu na sishindani na mtu bro. Mimi hapa siwezi kukaa eti nika create eti mimi nishindane na mtu fulani, no no no. Mimi nahitaji kukua katika njia yangu, na ndio maana watu walivyoniuliza nataka nikue kupitia Ibra, sio kupitia mtu mwingine. Yes.
Watu walianza kusema kwamba hatimaye yamekuwa yale ambayo aliyaimba Harmonize, of course ilikuwa ni element I think kwamba yes, siku hizi haimbi sana, acha washindane na Ibra, na tukaja kuona zile sekeseke zilizokuwa zimetokea, then Ibra ndo akastand katikati na akasema hey, kama vipi mpiga kimya, umeona achana naye mambo na vitu kai. That's why wakasema kwamba huenda Harmonize ameamua ku step back, afa anamruhusu Ibra kwamba hii ndo level yake right now.
Na kitu kama hicho hakijawahi kutokea, yani kwamba yani sijui hata watu wanaifikiriaje, lakini mimi cha kusema namshukuru tu Mwenyezi Mungu. Ibra wa leo sio yule ambaye alikuja kumhoji mara ya kwanza, sio yule ambaye ulimtafutaga mara ya kwanza. Yes. Of course namshukuru Mwenyezi Mungu na appreciate kitu ambacho mashabiki zangu wananionyesha, so nawapenda sana. Yes.
Bana, maisha yamebadilika Ibra, sasa hivi crown na nini tunanyonga fresh.
Tuko vizuri.
Yes.
Au sio? Haina noma bana. Tuzungumzie masuala mengine ya kikazi zaidi. Tunafahamu kwamba Konde Gang imekuwa mkitoa ngoma, hususan hapa katikati ilikuwa back to back. Nadhani ilichochewa sana na yale mambo ya msukumo ama mkumbo ambao yanaendelea mitandaoni. So ikapitia hatua wewe kutoa some diss tracks na vitu kaa hizo ambazo si muhimu sana kwenye industry na ukuaji wa game yako, lakini imekuwa inatajwa kutoa ngoma kwa namna ambayo watu wanaitafsiri kama mihemko kutokana na matukio. Umeona kwamba likitokea hili ndo inafanyika, ikitokea hili inafanyika hivi. Unadhani ni sahihi au inabidi kwenda na trending sometimes ili kuweza kumaintain game?
Kwa upande wangu mimi naaminigi sana kupitia kazi kwa sababu kazi ndo zimenifanya mpaka leo nikasimama hapa nilipo. Kazi ndo zimenifanya wewe ukajua kwamba wewe kuna mwana anaitwa Ibra. Yes, anaimba. Yeah. So mimi naamini sana kupitia kazi. Hicho tu. Yes.
Sawa bana, clear the air kuhusiana na swala ambalo linaendelea sasa hivi watu mitandaoni. Watu wanasema kwamba wanashindwa kumtofautisha Ibra na Killy. Hii imekuwaje mzee? Combination yenu imekuwa kubwa sana, ule ukaribu umekuwa mkubwa sana, labda mmechora pamoja, that's why melodies sometimes labda Killy naye anazimia hata sauti, hata ile midondoko yake inakuwa inasikika vile, ama ni nini ambacho kinachangia watu kusema sasa hatuelewi Killy ni nani, Ibra ni nani? Ama ndo icon sasa hivi ID ya muziki wa Konde Gang?
Mi niseme tu namshukuru Mwenyezi Mungu na watu tunaandika tofauti na kila mtu anaandika mziki wake mwenyewe. So ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Konde Gang imesaini wasanii ambao wana vipaji, wasanii ambao wanajua kwamba tunachofanya ni kitu fulani, wasanii ambao wanajua kwamba natakiwa tufanye hivi, wasanii ambao wanaufahamu vizuri mziki. Yes.
So hauamini katika kile ambacho wao wanakiamini.
Sasa hawa ni mashabiki. Mashabiki wacha waongee wanavyojisikia kuongea, sababu huwezi kumpangia mtu anaongea hivi, hapana. Yes.
Sawa sawa bana, mzungumzie Harmonize kwa maneno matatu ambayo unahisi kwamba haya ni ya muhimu sana, hata kama anatazama aweze kuyaelewa. Engo tatu ambazo unaweza kumzungumzia Harmonize katika maisha yako ya kisanaa na maisha yako nje ya kazi pia.
Kwanza kabisa Harmonize ni mtu humble, ni mtu ambaye anajua kupambana, ni mtu ambaye anajisacrifice, yani kwamba anajua kupambana, ni mtu ambaye anajua kujitafutia, yani ni mtu ambaye sijui nikwambieje. Na ni mtu ambaye hawezi kuacha ukiharibikiwa akakuangalia tu. Yes.
Sawa sawa. Aka kaswali watu wanaulizwa sana na watu wanasemaga mtandao unatunza sana. Kuna namna ama kuna siku yote tutasikia Ibra anatoka Konde Gang?
Hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi wote ni binadamu. Ila kikubwa tunamuomba tu Mwenyezi Mungu atuepushe kwa sababu kugombana gombana sometimes sio kuzuri, na sio sometimes, yani kugombana tu sio kuzuri, hata Mwenyezi Mungu pia hapendi. So Mungu atupe moyo wa imani, atujaze nguvu. Tutakapokosea basi management yangu inaniambia kwamba hapo umekosea, na wakubwa zangu kama watateleza nitaambia bwana wakubwa, hapa kidogo mmeteleza. Inshallah Mwenyezi Mungu atatubariki, tutafika tunapohitaji kufika. Yes.
Kumbe some quarrels zinatokea, eh? Kuna matatizo sometimes yanatokea, mnarekebishana na Harmonize na nini, maisha yanaendelea.
Yes, sisi ni binadamu, hamna binadamu aliyekamilika bro. Yeah.
Sawa bana, tuzungumzie masuala ya mwisho na sio ya mwisho kabisa kumaliza, lakini ni masuala tu ya kikazi. Kumekuwa na mfululizo wa EPs sometime, lakini kuelekea kwenye album kuna mpango wote?
Of course mi albamu yangu ishakamilika muda. Ishakamilika tangia mwaka jana, ilibidi niachie mwaka jana mwisho wa mwaka, lakini bro akaniambia sasa hivi achia karata tatu, na nikaachia karata tatu na so far zimefanya vizuri. Na tangu niachie karata tatu ndo nimekuja sasa hivi kuachia project. Mimi naona hii ndo project sababu ile Dole Miguu imekuwa kama tunawasalimia tu mashabiki. Yes. So namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah. Yes.
Ibra hahitaji attention ili mambo yake yaende.
Attention yangu mimi ni kazi. Kama hivyo unavyoona nimeachia kazi yangu na so far inafanya vizuri, ndio attention kubwa ambayo mimi naamini katika maisha yangu. Yes.
Zile sinema zote ambazo zinaendelea mitandaoni pia watu wakizihusisha kama attention ama zina ukweli ndani yake kwamba hey, mi na feelings kwa huyu bibi, sema sikutumia kama attention some kind of.
Hapana. Hizo ni watu tu ambao wana connect dot kwa sababu haikuwa kitu ambayo inaweza ikafika huko. Kwa sababu sijaona kitu kibaya. Watu wengi wanamposti. Watu wengi wanamposti. Kwa nini wasiposti hapo au hapo watu wengine wanapomposti kwamba hii imekuwa hivi? Kwa nini waje kuconnect dot kwangu? Na mimi nimeposti sijaandika kitu kibaya, labda nimeandika jamani huyu ni mpenzi wangu, au labda huyu namtaka. Nimeandika tu jina la mwanae. Yes. So kama watu wameichukulia vibaya basi siwezi kufanya tena kwa sababu mimi sipendi kumkwaza mtu. Yeah.
Sawa. Wengi wengi wanaumizwa na situation ya maisha ya yule bidada.
Imewahi kukugusa pia situation kama hiyo, na ukimwangalia alivyo mzuri na nini, kakugusa ile kibinadamu tu, ukauvua ule usanii kama ambavyo watu wamekujaji katika usanii wako na kujumlisha mambo ya kiki na kila kitu. Kuna namna ambayo inakutouch na unasema kwamba natamani ongelee hili swala kuhusiana na situation ya maisha yake yanayoendelea yule bidada.
Hiyo kiubinadamu ipo kwa sababu japokuwa mimi ni mdogo sana lakini najua kuwa mapenzi yanaumiza sana. Yeah, na ni kitu ambacho sometimes kikikukuta unaweza hata usile, usilale, ukawa mlevi sana. So ni kitu ambacho sio kizuri. Yeah, so tumuombee tu Mwenyezi Mungu kama kuna vitu vinaendelea vinamfanya akose kuwa sawa, basi awe sawa, ampe uimara, asimame kama mama ambaye anahitaji kumsimamia mwanae na afike anapohitaji kufika. Yes.
Lakini swala la feelings na nini hilo najua lipo. Sema mtoto peace yule, unajua hivyo. Si wote wanaume.
Uzuri anao, uzuri anao. Hata mimi nilipoposti picha yake niliona kwa sababu ni mwanamke mzuri, picha yake nzuri imependeza, nikaposti. Yes.
Ilikuwa affect kwa namna yoyote mara baada ya kuja kuattack kurudi sasa, yani kuja kurudi kuposti sitaki si kuhusishwa na nini, ama unaamini zilikuwa ni panic?
Mimi haijani affect chochote na sijaona kama alichokiandika, maana mimi sikukiona, wameniambia tu watu kwamba iko hivi iko hivi bwana. Sijaona kama alichokiandika kinanihusu. Alisema kwa watu ambao wanatumia picha zake vibaya. Kwa mimi sijatumia vibaya. Mimi niliandika jina la mwanae. Yeah, so sijaona kama ni ubaya. Yeah.
Sawa sawa. Bana, wapenzi wakiachana sometimes wanaachaga chuki sana. Unajua sometimes nakuaga zile chuki na nini. Umeona, mnaongea na shemeji yako? Mwana Masanja.
Mwana Masa.
Binti Masanja bana, Kajala. Mama kabisa.
Mama sijapata bahati ya kuongea naye kwa sababu sipo naye tena karibu kama kipindi kile, na hata kipindi hicho sikuwa nayo karibu sana kwa sababu sikuwa na hata namba yake ya simu kwamba naweza nikampigia nikamwambia mama bwana kuna hichi na hichi, hapana. Yes. Of course mimi na Harmonize brother wangu ni watu ambao tuko karibu sana kikazi, japokuwa ni brother ambaye ananifundisha vitu vingine vinavyohusiana na maisha personal ambavyo sio mambo ya kazi. So lakini sijawahi kuwa na ukaribu ule sana, yani kuingia zaidi ndani zaidi, kwa sababu unajua ukiwa na mazoea na shemeji yako na maana umeingia ndani zaidi. Yes, sijawahi kuaga hivyo.
Nakumbuka breakup ya Jux pamoja na Vanessa bana, Vanessa aliblock watu wote yani akasema sitaki mazoea na washikaji zake na nini. Bado amekufollow na wewe umemfollow pia.
Mimi sijaangalia kama yeye ameniunfollow, lakini mimi nimemfollow. Yes, of course. Hayo ni mambo ambayo yametokea katika mahusiano. Yes, so mimi hayanihusu chochote. Hayo ni mambo ya kwa wao wawili. Wao ndo ambao waliplani kuendeleza mambo yao na wao ndo walikubaliana wenyewe, so mimi huko sipo kabisa. Yaani huko sipo kabisa jamani. Yes, yeah, sihusiki. Yes.
Haina noma bana. Si mtu wa kuweka mahusiano wazi na kila kitu, na tunamuona tu Ibra anadonoa kidogo, anaposti hiki, sometimes tunaona mara tattoos na pita na nini. Mahusiano yako official kabisa. Hivi yapo au hayapo? Au na upo kwenye mahusiano ambayo hujui yanahusiana na nini?
Eti mahusiano ambayo hujui. Mimi niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, bado sijapata huyo ambaye naona yuko sahihi, na bado sijapata tu kwa sababu ningepata mngemuona. Of course soon kama mambo yatakaa vizuri, inshallah alhamdulillah mtaona, kwa sababu mimi sio kidole juu, mimi nilijali. Yes. Yeah.
Lakini one night stand kama ile ngoma yetu zinatokea.
Is it sometimes.
Pasha pasha misuli.
Tuna tototi kidogo.
Muda wote sabu inafanyika.
Yes. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lazima zitokee hizo zinatokeaga.
Marijali bana. Sawa bana Ibra, tuambie bana, watu watatu ambao ni wa muhimu sana sasa hivi kwenye maisha yako.
Mi watu wa umuhimu kwangu ni wengi sana, kila mtu ana play part yake, so labda ungenipa hata watano na hao wengine ni wachote kwa mafungu labda. Yes.
Twende nao mafungu matano, sio watu watano tena, mafungu matano.
Yes. Wa kwanza ni mama, wa pili ni baba, wa tatu ni Harmonize, wa nne ni management, na watano ni watu wangu wa nguvu ambao wananisupport. Yes. Yeah.
Sawa sawa. Siku hizi wasanii bana chap kidogo na nini, kuwapatia wazazi magari na nini. Una ndoto hiyo ama ipo ishapigwa kimya kimya, labda kamjumba ka kiwanja?
Tumuombe Mwenyezi Mungu akiendelea kutubariki, riziki ikija, tutawasaidia wazee pia kwa kuwapatia usafiri, kwa sababu Unajua sisi tumetoka kwenye familia ambazo yaani maisha magumu sana. So hata baiskeli pia unaweza ukashindwa kuwa nayo. So kutembea kwa mguu, maisha mengine yanaendelea. So tunaomba Mwenyezi Mungu atubariki, na ndio maana tunapambana, tunazidi kupambana, tunaonyesha njaa kwamba tunahitaji pia kuwa sawa ili na sisi tusaidie wengine.
Umeongelea maisha magumu na kila kitu, imenikumbusha kidogo masuala fulani vya kidini. Nilikuwa natamani sana nje niulize kwa Harmonize, kwa wasanii wengi pia kina Q Chief na wengine baadhi pia, lakini kwa sababu leo tuko na Ibra, si mbaya pia tukafahamu. Baadhi ya watu wamekuwa wakihusisha sana masuala ya wasanii pamoja na dini, lakini pia na masuala ya lifestyle zenu, kuvaa cheni, kuchora tattoos na vitu kaa hizo. Wewe kwa upande wako haijawahi kukuathiri kwa namna yoyote ama kufikiria kwamba nakosea ama kuamini katika zile perceptions ambazo zinakuwepo?
Kwa upande wangu mimi naona haijaniathiri na tunaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo ametuleta duniani, yeye ndo ametuumba, yeye ndo anajua ulichokiweka kwenye kichwa chako, yeye ndo kila kitu. So tunazidi kumuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo vitu alivyotupa, ndo tunajitetea hivyo. Yes.
So unaamini ni njia ya utafutaji riziki ndio umepitia huko, lakini end of the day unarudisha tena kwake, so ni sawa.
Yes. Yeah.
Haina noma bana. Ibra, kama kuna chochote pia cha kuweza kusema, lakini before hatujaenda huko pia nimekutana na hii ni pool table, eh? Yeah, hii ni pool table hapa Konde Gang na ina picha ya wasanii wote wa hapa. Natamani kufahamu na wewe pia una uwezo wa mchezo?
Historia ya huu mchezo kidogo mimi kwangu imekuwa ni rahisi sana kwa sababu ili dude mimi nimeanza kucheza muda sana, alafu katika vitu ambavyo vilinifanya nisisomage vizuri ni ile dude. Yeah, alafu yani kulikuwa na situation ngumu sana. Kama kwamba maisha yetu kwenye familia yetu yalikuwa ni magumu sana kwa sababu ilifika hatua nisipopata hela kwenye pool table basi familia yangu haiwezi kula, mamangu hawezi kula, ndugu zangu hawawezi kula. Alafu kipindi kile mamangu alikuwa ashaachika kwa baba, yuko mwenyewe kama mwenyewe. So still alikuwa hana ile nguvu ya kusimama kama mama, kwa kakangu alikuwa amesafiri huko huko mjini, siku anapata siku anakosa. Ya, kwa ilibidi nikikosa kula hela kwenye pool familia yangu haiwezi kula. So nilijitahidi sana, nilipigana. Yeah.
Hii imenikumbusha hasa ya kitaa. Kuna mwanangu pia alikuwa anacheza afu ndo tupate msosi magetoni. So kumbe inatokea kwa watu wengi.
Yeah.
Iliacha funzo gani?
Mimi nijengea tu historia katika maisha yangu. Yes. Yes. Nikiliona ile dude huwaga nakumbuka vitu vingi sana, nakumbuka mbali zaidi. Yeah.
Yes, so nani mpinzani wako sana kwenye mchezo hapa Konde Gang ambaye mnatoana jasho? Kwanza ni fundi kweli au ndo zile?
Mimi niko vizuri bro. Yeah, mimi niko vizuri sana kwenye ile dude, niko vizuri sana.
Mpinzani mkubwa hapa ni nani?
Hapo wapinzani wako kama watatu nadhani. Wapinzani wako kama watatu lakini nazichapa hizo. Nazichapa. Kuna Country Boy, kuna Mjeshi, kuna Jabulanti, yes. Lakini yeah. Watoto wa Ukonga unajua wana lakini ni kawaida sana. Hawanaga changamoto. Yeah.
Sawa bana, tuzungumzie kidogo Jipinde, kuanzia audio making mpaka video na mambo mengine kuhusiana na mule ndani pia. Wazo la Jipinde lilianzia wapi? Audio making ilikuwaje?
Wazo la Jipinde nilipata baada ya kupata biti, niliingia studio. Nakumbuka siku nilichelewa kidogo, nilifika hapa mchana mchana hivi nikakuta Biboy anapiga beat. Afu yuko mwenyewe oh, vipi mbona leo kimya hapa watu? Bwana watu wameenda kwenye event bwana. Kumbe kuna ma event ya, so unajua ma event yasipokuhusu kidogo yanakuwa shida kukufikia. Yeah. So nilikuwa nimechelewa kufika kwenye group kwa watu walikuwa wameenda kwenye event zao. Kamkuta Biboy nikamwambia bwana beat kali sana hiyo. Akaniambia ndo namalizia malizia, nikishamaliza nitakutumia. Yeah, kwa sababu hamna aliyeisikia hii beat. Nikamwambia sawa, hamna shida. Basi alipomaliza akanitumia, na nilikaa nayo kama siku mbili tu hivi na play kwenye kigari changu kile na play play. Ka idea kakaja na wimbo ni idea, ukishajua tu kwamba naimbia nini basi ushamaliza. Yeah.
Video bana imekuwa tofauti sana na imevutia wengi pia. Ile design ya kuvaa pink na yule mtoto akapiga pink afu location fulani kali sana, imenikumbusha sana ngoma ya Harmonize. Kipindi kile bado yuko na bidada Wolper na nini, ile idea ya yale mavazi ilitoka kwa nani?
Idea yale mavazi ni ya kwangu mimi mwenyewe na baadhi ya seti nyingine ambazo mimi mwenyewe nimeamua kwamba inataka iwe hii, nataka iwe hivi. Na pia nimshukuru director Chris, yeah, kwa usimamizi wa mtu mzima Isaac. So wamejitahidi sana na chupa limetoka vizuri. So changamoto ilikuja kwamba video ilishashutiwa tayari ya kwanza ikaeditiwa, kila kitu ikawa tayari, alafu external yenye video ikapotea. So tukashoot tena Na so far video imetoka imekuwa ni kali zaidi.
Zaidi ile ya kwanza. Sisi tunaogopa sana. Kwa mfano ukifanya interview afu ukakosa sauti, yani ile ya pili unafanya kinyonge. So video kuirudia ilikuwaje?
Da, ilikuwa ni ngumu sana, ilikuwa ni ngumu sana. Nilikuwa najiuliza da, kweli nitapata kweli? Lakini so tuka create kitu kingine cha tofauti ambacho kimepishana na ile kidogo. Yes, kwa sababu unaweza ukatoa na mwingine tena aliochukua ile external akatoa, aka upload huko ataka ku upload. So hivyo yeah.
Vibe ya studio ni kurudishe kidogo. Vibe ya studio Ibra huwa anaiboost vipi?
Mimi napendaga sana kuimba kwenye feeling ambayo niko nayo kichwani. Yaani kama naimba nyimbo ya kulia basi tutalia zaidi. Kama naimba nyimbo tucheke basi tutacheka zaidi. Yes. Yeah.
Sawa sawa. Twende kwenye addiction. Kuna ile addiction. Kuna kila mtu anakuwa na addiction yake. Kuna mwingine addiction yake labda ni muziki sana na vitu kama hizo. Addiction yako ni nini? Kitu ambacho unakipenda sana na ushashindwa kukiacha. Kama inalazimika kukiacha ama kama hailazimiki pia ndo ambacho unakipenda sana.
Mimi napenda kufurahi sana. Yes. Yaani mimi napenda kufurahi sana. Yaani sijui nikwambieje. Mimi napenda kuimba. Kuimba ni kama maisha yangu ambayo siwezi kuyaacha kwa sababu mimi bro, mimi nimeanza kuimba toka nasoma darasa la pili. Na naamini kwamba kupitia muziki ndo maisha yangu, ndo kila kitu, kwa sababu ndo alichonibariki Mwenyezi Mungu. Yes.
Sema furaha lazima iambatane kidogo na vitu fulani vya kuchangamsha ubongo, some alcohol na vitu kama hizo. Tumia
Hapana, sijawahi na sifikirii hata. Yes.
smoke labda,
No, no. Yes. Kabisa.
haina noma. Kuhusiana na masuala mengine ya kimuziki na kila kitu pia, umewahi kutamani kuwa na recording label yako labda?
Tumwombe Mwenyezi Mungu kwa sababu huwezi ukasema naanzisha kitu fulani wakati hauna kitu fulani. Kila kitu huwa kinakuja kwa sababu na Mwenyezi Mungu ndo anapangaga hivyo vitu. So tumwombe Mwenyezi Mungu azidi kutubariki na sisi tusaidie watu wengine kwa sababu tuna deni, sababu na sisi tumesaidiwa. Tunahitaji kusaidia na wengine ambao wako mtaani, tunajua kabisa kwamba wana vipaji.
Anyways, chochote ambacho watu hawakifahamu kuhusu Ibra pia ni wakati wako kuweza kuambia kazi zako, maisha yako na kila kitu.
Mimi nadhani wasichokifahamu tu ni kwamba Ibra ana lengo la kuwafanya watu watabasamu zaidi. Yes, watu wa feel muziki waone kama muziki ni sehemu nyingine ya kwamba mtu kama unaweza ukawa na stress, unaweza ukakaa ukasikiliza muziki. Na ni muziki mzuri of course, ndo plani yangu kutengeneza muziki mzuri kila panapokucha. Yes.
Stress, ushakuwa na stress ukashindwa kula, hususan za mapenzi.
Hapana.
Ibra mpaka nafikia umri hajawahi kutendwa mzee wangu.
Mimi nishawahi kutendwa lakini sio kufikia stage ya kuacha kula kwa sababu mimi nilipotokaga nyumbani nakumbuka nakujaga mjini mama yangu aliniambia kwamba kwa sababu mimi ni mtoto ambaye nimelelewa sana na mama yangu tangia na miezi 8 mpaka hapa nilipofika. So nashukuru Mwenyezi Mungu babangu yupo na mamangu yupo. Nilipotoka nyumbani mamangu aliniambia kwamba mwanangu, mimi nakuruhusu wewe nenda katembea, lakini unapoenda kutembea make sure kwamba hakuna siku inapita haujala. Yaani kila siku hakikisha unakula na uwe na nguvu. So nikaitafsiri sana, nikakaa sana nikaiwaza ile kitu ambayo aliniambia, lakini nikakumbuka kwamba bila mama yangu ananiambia ni ile, yani nisilale siku bila kula. Lakini nikawaza kwa upande wa pili nikajua kwamba ameniambia nijitume nitafute ili nipate kula. Yeah, so haiwezi kupita siku sijala. Yaani hata niwe na stress mara 10,000 siwezi nikashindwa kula. Wewe kula kutamu wewe.
Utasikia kaka ana roho ngumu.
Wewe sana kula wewe. Labda Konde Music waniambie kuanzia leo hautotoa nyimbo tena. Hapo naweza sasa hapo naweza, lakini sitashindwa kula, nitakula. Nitakula. Yeah.
Bana, ina noma. Thanks for your time. Tuone uwezo kidogo wa Ibra kwenye pool table hapa, just kidogo tu, sio? Kitu kanaruka hapo. Hatari. Naweza hivi. Yenyewe. Hiyo yenyewe hiyo. Iwe na neno.
Mchezo kupiga. Kwa mfano palipo hapa nataka nile ile pale 12 ile. Nataka nile hii hapa.
Okay.
12 ile pale nataka nile.
Oh my God.
Hatari. Yangu hii inaendesha maisha hii hatari, iliendesha maisha.
Ndo maisha yetu haya.
Hivi unaleta mchezo alishapata kiongei kabisa, watu wanaendesha maisha.
Ndo maisha yetu haya.
Niko na mwanangu namsubiri anacheza.
Haya alikuwa ndo maisha yetu haya bro.
Unamsubiri mwanao anacheza. Anamaliza kucheza pale ndo mnapata hela, kwa mnakula kiwepe soda nini. Kesho lazima tena mrudi. Sababu una namna. Hiyo nyimbo kweli. Hapo kumbe hujatupanga ndugu yangu.
Eh?
Hapo hujatupanga.